Na nimeshukuru sana vile ameongea, sitarudia, umeongea vizuri sana. Hapo kwa Gen Z amedanganya. Oh, pande ya miaka yake. Siku hizi kama Oburu Odinga ni youth man. Eh? Sembuse Simba Toti. Eh? Aya. So SG yako wapi? Wa vyama vidogo vidogo.
Oh, asante sana. Mungu awabariki na watende mema. We can be pastors, we can preach, we can be imam, we can... Yes. Aya, next week hapa kama una mchango unaleta hapa. Tunaipokea bila wasiwasi. Aya, tunapokuwa tunaanza, mimi naitwa Papa SG wa vyama vidogo vidogo ambavyo vinasikika tu mkoa wa Magharibi, hasa katika kaunti ya Bungoma. Ukisikia chama kina sifa katika kaunti ya Bungoma 039, mimi ndio SG wa hiyo chama. Na huwa sipotei, huwa na hesabu wanyalipopo wakiwa ndani, wafietuzi, mabrokas na vile vile magoons. Hata kuna taarifa muhimu nimesikia, niliongea hapa, kuna mtu anapanga vile anavyokabiliana na mimi. I am a senior goon, kuja polepole. Mimi unaweza fanya chochote saa hii nikawa mpole kama kondoo, lakini time iko ya kukutafuta. Hapo ndio utalia. Nataka kusema vitisho hapa tuache. Hakuna mtu mwenye, we kama una maisha mazuri unatamani kuishi, pembeleza hiyo maisha, ishi kivyako. Sisi tu tayari tuko na tiketi kwa mkono, anytime we can go. Ndio maana huwa tunaropokwa. Haya, nataka niambie mzee Papa Machani, kama kuna mtu hata kama haumpendi lakini kazi amefanya mahali, mupe pasendi yake. Hiyo barabara yenye Machani analalamika leo, Sangalo kufika Musikoma. Unajua dalili ya mvua, mwenzangu amesema ukiona dalili ya mvua, dalili ya mawingu ni mvua. Peana time ya kutosha. Majani analia sana na barabara inatengenezwa. Na lami inapokuwa inawekwa pia contractor anaangalia dalili ya mvua vile iko. Haizi enda mbio mbio tu kana kwamba unajenga nyumba ya marehemu ambaye ako mochari anangojea kuletwa kuzikwa. Hakuwahi jenga nyumba tangu kuzaliwa. Sasa Majani aelewe vitu mbili tofauti. Naona Majani wakati watu walihama kutoka analog kwenda digital, fanya haraka upesi, kwa sababu nyakati hizi zinaweza kuwa za mwisho vile wahubiri wanavyosema watu wako digital. Ya pili, ndugu yangu ambaye ni meya wa East Africa, unapokuwa unaongelea habari ya yule unampigia debe, elewa si watu wote wanamuunga mkono. Mambo ya mti wa maua na Didmus unaweza kuwa umechezwa. Agreement zingine hajakuonyesha. Na kama kuna agreement ungekuja naye hapa usome, hapo ndio tuelewe ukweli yako. Usikule switi hujafikia keki na unakuja kuropokwa hapa. Didmus pia na wafuasi sugu na wafuasi wengi sana. Sasa unapokuja hapa unaongea kitu ambayo wafuasi hao wanafaa wathibitishie. Hii yenye umeongea, tunaomba nafasi nyingine ukija hapa omba msamaha, kwa sababu Didmus haujui walimalizaje na huyo jamaa. Hiyo ndio point. Point number 1, naanza sasa. Hiyo nilikuwa najibu. Point number 1, raundi hii nataka nisifie timu kubwa ya magunzi ndani ya kaunti 039. Raundi hii magunzi tumeona wanajituma, wanataka kuwa viongozi. Na mimi kama SG nasema heko kwa kazi nzuri kwa ndugu yetu Vincent Maunda pale Chwele Kabuchai, ukiwakilisha magunzi. Tunashukuru kwa sababu umekuja kuchukua uongozi na kimasomaso umejitoa kwamba uweze kutafuta uongozi, kwa sababu saa nyingine pale Guns kidogo cheo umebaki pamoja unapanda. Sasa pale Chwele Kabuchai tuko na mwakilishi mzuri ambaye anatoka katika kikundi cha maguns, Vincent Maunda.
Kazi nzuri, endelea. Ya pili, hospitali level 6, watu wanapiga mayowe, kelele, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hospitali katika komiti ya health ilipitishwa kwamba hospitali yetu hii ya hapa ndio wanaenda ku upgrade, na hiyo ndio taarifa kamili. Na hata mbunge wetu John Makali nimemsikia sasa mara pili akiongea suala hilo, kumaanisha ni hii hospitali pale Sichei ni ukarabati wa Papa wa Roma, Mama County na Lusaka ambaye anajiitanga mtu ya legacy. Tunashangaa hospitali kutolewa katikati ya CBD inapelekwa mahali hata mgonjwa akipita kwa hiyo barabara anaweza kufa kabla hajafika hospitalini. Sasa hapo ndio Lusaka anataka kujibu mbunge wetu kiholela. Tamu ya Lusaka kwanza tuseme imeisha. Aheshimu John Makali anaposema haungi mkono hospitali kupelekwa Sichei. Lusaka, kaa polepole ukule, kwa sababu tumeona tamu yako ya mwisho hakuna kitu umefanya. Wewe kula pesa yetu polepole, tuachie mbunge ambaye bado ana nia ya kuendelea kuwa mbunge katika kaunti yetu, katika eneo letu la bunge la Kanduyi. Lusaka hakuna kitu amefanya, ukweli. Hata mimi nashangaa ACC wanapokimbia kimbia wanakuwa wepesi kushika watu ambao wanadai kwamba madai kwamba kampuni zilipewa, ziliahidiwa kampuni za kiongozi fulani. Wameacha mtu kama Lusaka anatembeanga tu free tangu wakati ya Wilbur mpaka leo hii. Lusaka ako tu, pesa yetu anaharibu na watoto ya KMTC, tunakumbuka. Yaani hata ana hoja ya kubadilisha Bungoma hii mtu. Alafu unapata mwingine anasema ati uongozi ya legacy. Uongozi ya legacy na hii miaka 5 hata basari peke yake kwa MCA haipatikani. Jambo la tatu, mimi bado naongelea huyu mama wetu, Mama Nyambura, ODPP. Kama kuna watu wamekuchoka mpaka tumefika koo, tunataka kutapika, ni watu wa Bungoma. Mama, ingelikuwa heshima kabisa Nyambura, ungetafuta maeneo mengine katika taifa la Kenya uende ufanye kazi kule kuliko kuharibu kesi mahakamani, ili hali maaskari wamefanya kesi zao, uchunguzi wao umekamilika. Wewe unachukulia pesa hapa kwa ofisi, unaandika barua mtu mahakamani, hiyo kesi itupiliwe mbali. Nyambura, tunajua ufisadi Kenya ni kibao mbele, lakini tunaomba tafadhali fanyia Wakenya haki. Ukiwa Bungoma, chukua ukijua kwamba siku yako imefika na karibu unatuona pale kwa ofisi, na tukianza maandamano ambayo itasababisha tear gas, itakuwa ni maandamano ya kila siku mpaka vile utakavyong'atuka. Hiyo ndio ombi langu. Ninapokuwa ninaendelea hapa Bungoma katika hali ya usalama, ninaomba, kuna jamaa anaitwa Kisuya. Kisuya ni mwanabodaboda ambaye hajai endesha pikipiki wala haifahamu pikipiki. Lakini Kisuya, kuna mwanachama wetu hapa anaitwa Benja, huwa anajiita spana namba 7 kwa Ford Kenya. Kisuya ametafuta huyo jamaa bila makosa, huyo jamaa amekamatwa na ameandikiwa kesi ya robbery with violence. Alafu unaona kuna viongozi wetu hapa town within Kanduyi eti hawatambui viongozi ya kina Papole, ati wanatambua Kisuya. Mtu ambaye haendeshi bodaboda anakuja kukandamiza vijana yetu ya hapa, na ako na pesa ya gari aliiba na balance alibaki nayo, pesa ambayo Weta alimpea. Weta anamtumia vibaya akimtuma ili akuje akandamize hawa viongozi, kitu ambayo haitawezekana. Na hatutakubali tukamatwe kiholela, hatutakubali. Huyo Kisuya tuko na dawa yake, na siku ikifika atapewa haki yake. Hiyo ni ukweli wa mambo bwana. Hatuwezi tishiwa tishiwa hapa police station na vitu ndogo ndogo, na sisi tunajua kwamba tuna haki yetu. Bwana Mkati, umekaa hapa. Ombi langu la mwisho kwa mbunge John Makali, Wakati ingine ako right, wakati ingine ako wrong. Kaeni na mbunge muadvise kujibu watu akiwa kwa hasira si hekima. Apunguze, watu wanamchukulia makosa. Kuna mfuasi wake sugu last Wednesday tukiwa hapa, anaitwa Mama Judy, mnamjua? Judy alitetea siku hiyo mbunge hapa, watu wakiongea, alipiga nduru hata karibu anyonge watu hapa, kwa sababu watu wanakosoa mbunge John Okwisia Makali. Ukweli urongo? Kwa
Hata wewe karibu unyongwe. Alikuwa
bahati mbaya mimi nikaambia Judy, tafadhali tulia, ukiwa dai hatua mheshimiwa si mara mingi wakutambue. Wanatambuanga opposition leaders, opposition ambao wanawapinga. Ombi langu mkatifikishia mbunge. Judy alipatwa na matanga. Mbunge walipeleka kwa hiyo matanga shilingi 20,000. Lakini wakasahau Judy ni kama Judy. Judy hayuko kwa hiyo familia kama jumuiya. Judy alioleka kwa hiyo familia. Judy alikuwa na wageni. Lakini kufikia hivi leo taarifa kamili ambayo niko nayo katika meza yangu ya udaku kwamba hata shilingi mbunge hakutoa, akaambia Judy pole, wale wageni wako soda enda wakunywe. Sasa dada yangu Judy, punguza kelele, kuja mosmos, tembea polepole, utakuja kupata haki yako mahali pengine. Lakini kwa hayo yote nimesema mbunge asimame na Judy, hata kama matanga iliisha juzi, ampe kitu kama dai hatua mbunge, ili kwamba aweze kusaidika. Hata mimi naingia na wasiwasi nikiwa dai hatua mtu inaweza maanisha sitasaidika. Kwa yote 9 na ya 10, naona ule baba anasema uongo. Unajua Bungoma tumeongezeka, machizi wametoka from nowhere. Na kila mtu vijana wadogo unaona ni machizi. Tunashindwa wametokea wapi? Na tunaomba serikali ya kaunti wasingoje ikuwe kama chokora ilivyoanza. Machizi wameongezeka na hata tuwasiwasi na hofu imeanza kutushika. Vijana wamesoma wanapasua kizungu lakini ni chizi. Hospitali ya Bungoma County Referral ianze kushughulikia masuala haya mapema, hata huyu kazini yangu Mbinga aweze kupona mapema jamani, kwa sababu alikuwa bouncer wa Ambanda, leo hii hawezi kuwa bouncer mahali popote kwa sababu ya uchizi. Hayo yote 9, salamu zangu kwa viongozi wote wangwana. Papa Edwin Sifuna huwa sikosi kumutaja pale pale, ninataja pia Wafula Wangamati, Papa Didmus kidogo anatembea tembea pia, tunasema heko kwa kazi yako. Vile vile John Makali tunasema endelea kuleta lami ndani ya mitaa. Fanya kazi John Makali, ongeza makali mahali unakosolewa, kubali, usipinge. Asante, Mungu awabariki sana.